Mapenzi yamekuwa mapya. Haya mama, umemtoa wapi tena huyu mtu mzima ovyo na tabasamu lote shilingi 10 nyekundu hana, unamleta kwenye nyumba yetu hapa, sisi hatumtaki.
Ndio baba yenu.
Sio baba yetu, si baba yetu ashajifia siku nyingi, siku nyingi tushamsahau, lile kaburi tumeenda kumwolea mara ngapi? Mara 5 sijui mara 10.
Mwisho juzi tu.
Huyu sio baba yetu, hatumtaki.
Kama mtaki mtamtaka. Mimi ndo nampenda.
Aha. Na sisi tunasema kama tunamtaka tutampa adhabu yetu ndio aweze kuishi hapa ndani.
Afuate sheria zetu.
Umeona lakini alipopendeza.
Kwanza alivyoganda ka sanamu, alafu baba akija hapa nyumbani kwetu anakuja amependeza, kumbe hata hela hana.
Shilingi 10 nyekundu anamuombe hata shilingi 10.
Mna uhakika?
Tuna uhakika alishakaa hapa nyumbani, alishatoa hata hela kula.
Hebu nipisheni mimi. Hebu tokeni njiani tupite.
Vya ukweli vinauma. Sasa sikia, mimi ni mkubwa. Mama ndo katuzidi.
Na mimi mdogo.
Huyu mdogo. Akitoka mama ndo naingia mimi. Mimi nakupa adhabu. Uweze kukaa kwenye nyumba hii baba, piga magoti.
Hivi una adabu wewe?
Na adabu sana.
Una baba kama mimi?
Sina, babangu ashakufa, wewe sikuwa babangu. Una baba gani wewe? Hebu jiangalie juu mpaka chini hapo, angalia unaweza kuwa na mtoto kama mimi?
Huyo si mamako?
Ni mamangu ndio.
Mimi unaniita nani?
Mimi ninakuita Kibwengo mzee Tambitambi.
Mpenzi wa mama.
Mpenzi wa mama wapi na wewe? Kibwengo huyu ana upenzi gani wa mama?
Kibwengo.
Sasa kama kibwengo na mimi pia kibwengo.
Mimi naondoka.
Afadhali.
Nimempenda. Hakuna kuondoka. Tuingie ndani.
Sharti. Piga magoti. Sisi hatujamkataza mama ingie ndani. Piga magoti, utuombe msamaha, tuombe radhi kwa uliondoka hapa una mbwembe. Aya, tuombe msamaha haraka.
Leo umekuja kwetu, miguu imekushuka. Piga magoti.
Omba msamaha baba. Unaishi kwa watu wasubiria kulelewa watu wamehangaika, wametoa mijesho, unafanya kuja kula.
Sasa je, mambo si haya?
Namna hiyo.
Wewe.
We, goti moja umekunja hilo. Mzee, piga magoti.
Baba. Hapo hebu inuka.
Mama mwache. Hapo atakuwa ingi. Piga magoti.
Petiti.
Ah, mama bwana, mimi tunaogopa kuangalia usoni bwana, piga magoti.
Petiti.
Mwache, mama mwache apige magoti huyu. Aingie ndani.
Maye.
Sogea.
Maye.
Sogea.
Unajua nyinyi nitawafungia kazi nyinyi. Nitawafungia kazi nyinyi.
Wewe mwenyewe utajua nao wewe. Apige magoti.
Nitawafungia kazi nyinyi watoto nyinyi.
Mama sikiliza.
Apige magoti.
Unajua vya kulisi vinazidi. Sisi tulisi kwako hizi.
Ah, shika adabu yako wewe.
Basi piga magoti.
Piga magoti baba. Kwani mama magoti shilingi ngapi? 500, 10,000, 15,000. Akipiga magoti hapa anaingia ndani.
Hebu piga wewe.
Mimi nipige magoti huyu? Hebu usimfagilie na wewe, ufagilie kitu gani?
Haya. Anaogopa kuchafua suti.
Baba piga magoti basi, muda unaenda alafu tuna mitoko.
Wananivulia.
Fanya hivyo. Uombe je? Wewe piga magoti kwa kuyo yake.
Piga kelele kwa goti lake.
Piga magoti kwa kuyo yake. Inahusu.
Hapo vipi kitu gani?
Aya, sema kwamba nisameheni watoto wangu. Sema.
Nawasamea watoto wangu.
Sema tu. Hapo utakuwa wingi, usifanye masiara.
Kwani sisi tumekukosea?
Sema tu hilo goti bado.
Afu nyinyi msimsumbue mtu bwana.
Subiri Damai.
Magoti gani mnayataka?
Ashapiga hapa.
Mbona nyinyi mna vituko?
Yaani hadi hapa.
Aya, nyanyuka, nyanyuka.
Hadi hapa ameshapiga.
Aya. Aya, unaruhusiwa kuingia ndani.
Lakini ufuate sheria zetu.
Unaruhusiwa kuingia ndani. Lakini ngoja mama, sasa hivi kuna corona. Umebeba sanitizer?
Mbona mjaweka maji ya kunawa hapa nje?
Umebeba sanitizer?
Hebu tupisheni bwana.
Bwana, hebu acha. Sanitizer sasa wanajielewa kifa na corona.
Hebu ngoja baba, fanya hivi. Ita mvua. Afanya hivi, shake kidogo.
Mnajua watoto mnaniua.
Ngoja nifungue geti.
Mnanikera ujue.
Umeona? Umeona alivyofanya? Baba anacheza mwili mzima.
Aya, tena.
Mama naunguza huko jikoni mae.
Nenda Ngoja kwanza, no, nipeni hela.
Sogea, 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 sogea. Naunguza.
Hebu twende mtoto wangu.
Nipeni hela mama.
Nishakuchoka. Hebu pisha.
Na atajuta. Amekuja kwenye tanuru la moto tena. Mbona atajuta?